Sana kaka Isa kwa taarifa yako hiyo ulioweza kutuletea hapo. Tunazidi kusonga mbele mtazamaji, ikiwa sasa tunaelekea wapi? Hospitali zote za umma huenda zikawekwa vifaa vya kidijitali ili kurahisisha mfumo wa mawasiliano katika hospitali zote pamoja na kutambua hali ya mgonjwa akiwa katika hospitali ndogo bila kumsafirisha katika hospitali ya rufaa. Akiongea katika eneo la Jomvu, kaunti ya Mombasa, mbunge wa eneo hilo Badi Twalib pamoja na mkurugenzi katika hospitali ya rufaa ya Pwani Daktari Hadija Shikeli wamesema kwamba mbinu hii itainua na kuboresha sekta ya afya. Shadrack Ogega ana mengi zaidi.
Kutoka Ministry of Health wanasema lazima within 2 weeks or 3 weeks, walitupa mwezi. Ikiwa hatuwezi kuweka hiyo, wameleta mashini zaitwa EMR. EMR ni Electronic Medical Records. Hii itafanya mgonjwa akiingia tu anawekwa kwenye system, una haja karatasi tena, kila kitu chako kwenye system. Ukifanyiwa test kwenye lab huna haja kwenda kungoja kuleta nini, pale pale utapata. Na sisi upande wa county government ya Mombasa, under department yetu ya IT, kuna chief officer anaitwa Anwar, anafanya connection. Kutakuwa na connection kutoka Jomvu, ma clinics, ma health center na dispensary zote za Jomvu na Miritini na Changamwe, zote zitakuwa ziko Port Reitz. Kukiwa na kitu chochote hapa, wataweza kusema na madaktari wakubwa Port Reitz. Hana haja mtu kukimbia na mtoto wake mbio kuna tafuta gari ende Port Reitz. Watazungumza na madaktari wa hapa, waeleze ile kesi. Aweza kuambiwa una haja kumleta, mfanyie hivi 1 2 3 4.
Kwenye hafla hiyo, mbunge wa Jomvu Badi Twalib amemshukuru mfanyabiashara maarufu kama Asu wa kampuni ya kutengeneza simiti ya Mombasa Cement kwa kuisaidia hospitali ya Jomvu na mabati kwa ajili ya kufanya marekebisho.
Kuvuja kulikuwa kuna vuja kupita kiasi, lakini nachukua fursa hii kumshukuru Mombasa Cement ama mwenye kampuni ya Corrugated Sheets Hasmukh Patel maarufu sana anajulikana kama Hasu, kwa kuweza kuona baada ya sisi kumrequest kupitia kwa makamati ya hapa na leadership ya hapa kuona kuwa alikubali kuja kutusaidia.
Hospitali hii pia itawekwa kamera za siri katika hali ya kuzingatia usalama na kuboresha utendakazi. Aidha, wahisani pia wameombwa kujitokeza ili kusaidia kwa njia moja ama nyingine.
Center hii itakuwa installed na CCTVs ambazo tumeziona zimekuja pia kwa shauri ya security. Kwa hivyo kila kitu hapa kitakuwa electronically modeled na kila kitu hapa itakuwa iko very safe. Mimi nataka kusema kuwa ni fursa kubwa sana ambayo kama daktari ambavyo amezungumza juu ya hii programu ambayo imekuja.
Nikiripotia runinga ya Boss, jina langu ni Shadrack Ogega.